Ni mwanamke ambaye nilikuwa mchafu sana. Namshukuru Mungu kwa yaani baba,
Unamaanisha nini? Nguo zilikuwa zimechafuka?
hapana, namaanisha kwamba nilikuwa na matendo machafu,
Ndio. Ulikuwa na maisha mabovu sana ambayo hayampendezi Mungu.
maisha yote. Nilitamani hata kujiua kwa ajili ya hiyo hali niliyokuwa napitia, kwa sababu nilikuwa natamani kugombana na mtu, ndio maana sikufanikiwa kukaa na mwanaume, yani nikikaa naye ajipange.
Wewe. Ndio. Wewe wasije kuogopa umeshapona, ndio.
Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu ameniheshimisha, maana hata kabila lenyewe linaogopesha wengi. Namshukuru Mungu ameniinua.
Kabila lenu.
Ni Mkuria, ni Wakuria.
Kwani ni kabila gani ile? Yaani Wakuria. Kama kuna Mkuria tu ndio.
Amen. Namshukuru Mungu ameniheshimisha kwa kweli. Nimezidi kumuona Mungu akinitendea. Mimi kwa kweli nilikuwa nimefungwa, nilikuwa siingii nilikuwa siendi kwenye siku zangu, ila Mungu amenikomboa, naenda kama kawaida.
Haleluya.
Ushuhuda wa pili, niliwahi kuambia kwamba nilikuwa na ugonjwa, nilikuwa na uvimbe ya kwenye tumbo.
Ndio. Ndio.
Japokuwa nilikuja mahali hapa, nilikuwa yani ile kuomba ile kusimama muda mrefu nilikuwa nahangaika sana.
Ndio.
Kwa sasa hivi hata ni kesho sisikii maumivu yoyote, na wala kwamba ule uvimbe sijui ulipitia njia gani.
Umepona kabisa. Umekuwa shujaa.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Ushuhuda wa tatu,
Bado kuna watatu, ndio.
Michael naomba uje.
Michael uko wapi? Kimbia. Michael kimbia. Michael, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto mnayemuona hapa, kuna alama ipo upande huu, ilikuja kama jipu. Huyu mtoto alianza kuwa anasahau, unaweza kumwagiza maji, naenda unichotee bombani, anachota, anakalisha ndoo hapo hapo, anarudi ndani kukaa. Na ukimwangalia wewe kwa kushangaa, yeye yani hata hastuki. Ni kama hujamwagiza kitu chochote.
Ndio.
Ukimwagiza mkaa, nenda ukanunue mkaa ulete, anaununua anaukalisha pale. Kwa hiyo alikuwa anasahau. Lakini toka nilikuja mahali hapa baba akamwekea mkono. Kwa kweli mwanangu, namshukuru Mungu, mwanangu ni mzima na lile tatizo hana.
Ndio.
Kwa sababu naona hata ngozi ya kawaida inakuwa inarudi.
Limeondoka.
Pale ilikuwa ni kila wakati, yani mpaka alikuwa anatoa harufu.
Ndio.
Nakumbuka hata mjomba wake alikuja kunisalimia na mpa kwamba naenda naye angalau akawasalimia maana ni muda mrefu. Mjomba wake alisema siwezi kutembea.
Kwa harufu hii.
Mtoto anainuka hivi. Kwa kweli ndio utanisamehe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sina cha kumpa. Namwahidi anishikilie mkono.
Amen.
Amina.
Mungu akutunze mwanangu.
Maana safari.
Umejipata tayari.
Amen.
Umejipata tayari.